Ni fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo, umepozwa na tamaa zake, umenifanya nifedheke. Miungu mtu wamezagaa, wanaonewa dagaa, maswali yamenijaa, hivi lini nitajipata? Tamaa ya mapenzi.
Maskini tajiri mfupi huleta viroja na vimbwanga humu ndani, kweli mazingila mazingala eh. Malezi ya mama tu bila ya baba. Ni siri ipi mwana kutomjua baba yake? Siri so siri.
Unajifanya shujaa sio? Unajifanya shujaa na kuuliza.
Kivipi? Nini shida ya jomba, mbona hivi?
Sikia. Wewe unamjua?
Utaniua blaza. Ah, blaza utaniumiza.
Eti unamjua? Wewe Happiness unamjua? Sasa nisikize nikwambie kitu kimoja. Nakuomba ukabadilisha maongezi kwenye kikao kingine. Si umenielewa? Kuwa Happy hajahusika na Happy ni mtu safi. Si umenielewa?
Eh,
Tulia hapo. Tunahitaji ukamsafishe kama tulivyokupa maagizo, sawa sawa. Usipomsafisha ubongo wako halali yetu, sawa sawa. Haturudi nyuma sisi, tukizungumza tumezungumza, na sisi umetuelewa. Hebu leta kwanza biskuti. Hebu kula. Kula wewe, penda kulishwa eh?
Maskini tajiri mfupi, maskini tajiri, maskini tajiri mfupi, maskini tajiri mfupi.
Yeah. Ongeze. Pata maagizo tuliyokupa, sawa sawa. Ubongo wako halali yetu.
Kweli mazingila mazingala eh. Malezi ya mama tu bila ya baba. Ni siri ipi mwana kutomjua baba yake? Siri so siri.
Hivi mwalimu, pamoja na ushahidi wa Chodo, huyu binti si mtu mzuri, bali unakalili tu na unampa kibali cha kuchukua mkopo.
Alafu mwalimu, unakuwa watendee haki hawa na kikundi wengine ambao wapo kwa muda mrefu na hawajapewa mkopo, unakuja kumpa huyu tapeli, ambapo Chodo alikuja kuthibitisha mbele ya kikundi. Au mnasemaje wana kikundi wenzangu?
Ni siri ipi mwana kutomjua baba yake? Siri so siri.
Hapana. Siwezi kusimama tena kumzungumzia Happy kwa namna mbaya. Nilifanya makosa. Nilitoa tuhuma bila kuwa na ushahidi wa kutosha.
Happy sio mtu mbaya, ni mtu mwema kabisa, wala sio tapeli.
Mikopo inakausha damu bila biashara.
Happy ni mtu mzuri. Ikiwezekana niko tayari kupewa adhabu kwa kuchafua jina la Happy na kumzungumzia vibaya mwalimu.
We Chodo.
Safi. Safi sana Chodo. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Kama umefanya kosa, unakiri makosa yako mbele ya jamii uliyoaminisha uongo. Na nyinyi kila siku nawaambia, acheni kuchukulia vitu kwa miemko. Acheni chuki. Acheni choyo. Chodo, hongera sana kwa kutambua makosa yako na kukiri. Safi sana. Happy. Haya, njoo chukue mahera yako uliyoomba mama yako hapa ya kutosha leo. Njoo saini hapa. Tumekuwa wanafiki wanafiki. Mtoto wa watu kisa tu kapendeza, mzuri kuliko nyinyi, mnakuwa mnaanza kumnafikia. Saini hapa. Hapa.
Malaya kupoteza sifa ya uaminifu.
Hapa vizuri kabisa. Wow. Safi. Rudi ukaketi. Kuna watu wamekuwa na madeni sugu.
Mke wangu mpendwa, naomba tusafiri kidogo, tukafurahie maisha nje ya mambo yote ya kazini na ya hapa nyumbani.
Pesa ulizotumia kununua hizi tiketi ni bora ungewekeza kwenye miradi, ungekuwa umefanya jambo la maana sana.
Mimi ni mume wako, naomba tukubaliane. Ni wajibu wangu kukupa furaha muda wote, hata kama nimekukosea.
Unafikiri hizo tiketi za ndege na hiyo safari inaweza ikafuta yote yale uliopanga mpango na Vani?
Shida yako na hasira, kosa dogo umezira. Mi sina hali, usiku silali, usijeniacha mimi nitalia, usijenda mbali ukanikatili, hatanitesa mazoea, mazoea, nimekuzoea. Kesho ni fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo, umepozwa na tamaa zake, umenifanya nifedheke. Miungu mtu amezaga, wanaonewa dagaa.
Maswali yamenijaa, hivi ni lini nitajipata? Tamaa ya mapenzi imezua balaa, maisha ni siri kubwa, ila chache wameipata. Tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi. Na mambo mengine yasikie tu kwa wengine, ila yasikukute. Hey, hey. Pesa imenivua utu, thamani wengine nisione. Hey. Mwisho haya yote ndo maisha, kama huo tunapita sote wasafiri, tofauti ni vituo. Tajiri, tajiri mfupi,
Malezi ya mama tu bila ya baba. Ni siri ipi mwana kutomjua baba yake? Siri so siri, mikopo inakausha damu, bila biashara utazaririka. Utata ya uamini tena kweli utata maskini
Mwanamke hahitaji mwanaume asiye na misimamo. Kama Farida anataka kufanya kazi na kupuuza majukumu ya nyumbani, basi muonyeshe kuwa hata wewe unaweza ukaishi bila yeye. Acha kujali anachokifanya. Utakapoonyesha kuwa humtaki, ataanza kuwa na wasiwasi.
kesho ni fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo.
Kwa hiyo unataka nipuuze kila kitu?
Ndiyo, usimpigie simu wala usimuulize maswali. Usimuonyeshe hisia yoyote ile. Wewe mpuuze, kisha endelea na maisha yako.
utazaririka. Utata
Huyu anaitwa dada Farida, ni dada yangu. Mimi naitwa Chodo. Nimekuja kumuulizia baba yangu anaitwa Mzee Tindwa Musa.
Tindwa. Hilo jina sio geni, shapata kulisikia. Wewe ni nani yako unasema?
Mimi mtoto wake naitwa Chodo. Chodo Tindwa Musa. Unamjua?
Hapana, kiukweli mimi bwana, mimi huku ni mgeni. Sawa, nimekuja Dago. Mimi ni mwenyeji wa visiwani, natokea Mafia. Sawa. Ila bahati mbaya wenyeji wengi wa huku sasa hivi hawapo. Wameshaingia baharini sasa hizi. Sasa labda ushauri wangu, labda mngekuja kama jioni, muda ambao manaoza wengi wanarudi na wachuuzi wengi wanakuja kufanya biashara huku, labda mngeulizia muda huo mngempata huo mzee. Lakini hilo jina si geni sana. Nasikia watu wengi sana wanamuulizia ulizia huyo mtu.
Kwa mzee, tuje mida gani unasema hao watu ambao ni wenyeji wenyeji hapa Tuje mida gani tunaweza tukawakuta?
Yaani hapa manaoza vyombo vingi hapa vinaingia jioni. Kwa muda wa jioni mkija mtakutana na wachuuzi wengi, mtakutana na manaoza na matajiri wengi wanakuwa wanashuka huku bondeni. Lakini sasa hivi mtakutana na mateja tu, mtakutana mafundi kama hivyo wanatengeneza. Mtakutana na sisi tunatengeneza nani, tunashona shona nyavu kama hivi. Kwa muda huu kweli huku watu wengi huku saizi hamna.
Na wewe tunaweza tukakupata wapi?
Mi pale, yani pale bandari ile pale ukiulizia Abdalla Mashua pale unanipata.
Pale.
Dada Mashua.
Abdalla Mashua. Akaa pale.
Basi asante mzee wangu, tunashukuru.
Au ukimuuliza mzee wa Mafia yule pale, mimi utanipata.
Tunashukuru sana mzee wangu, asante sana.
Karibuni jamaa.
Asante.
Karibuni sana.
Asante sana. Kijana, kwa heri.
Asante, karibu.
Malezi ya mama tu bila ya baba.
Hawana mdai nini?
Hawa namtafuta ndugu yao, hawana shida wala ya wema kabisa.
Kweli?
Hawa ni ndugu yao.
Au askari hawa?
Hapana, huyu anamtafuta ndugu yao, inawezekana kwa muda mrefu sana.
Haya bwana.
Biashara utazaririka, utata utapeli, umalaya, kupoteza sifa ya uamini tena kweli, utata maskini tajiri mfupi, maskini tajiri mfupi.
Mwisho ni fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo, umepozwa na tamaa zake.
Ah, Bwana Van.
Mr. Faiz.
Karibu sana bwana.
Asante. Wow.
Mambo vipi?
Safi. Oh, nice. Una mzee kila siku unabadilisha tu mandhari ya nyumba.
Ndio maendeleo.
Safi sana.
Karibu sana.
Wow, okay.
Karibu kae.
Asante. Bila shaka huyu ndiye Chodo.
Jina ni neno tu, haimaanishi kujua jina ndo kujua tabia zake.
Una maneno ya tofauti na umri wako.
Usimdharau nyoka mdogo, maana na yeye ana sumu kali.
Una maana gani?
Mjomba wangu aliniambia ukimsikia mbwa akilia gizani, ujue kuna mgeni amekuja asiye na amani. Kama nyumba hii tungekuwa tunafuga mbwa, basi leo angelia sana na kupiga makelele. Kwa kuwa tumetembelewa na mgeni asiye na amani, mwenye chuki dhidi yangu, mgombanishi wa familia za watu, leo nimemgundua mbaya wangu.
Ochodo. Hebu acha maneno yako ya kijinga hayo.
Unapomfukuza mbwa kwa mawe, atapata mwenzake wa kumpa habari. Wewe ndiyo mwiba uliyekalia kiti changu. Lakini kumbuka, hata mwiba huo unaweza ukakatwa na kung'olewa.
Imetosha dogo. Naona sasa unavuka mipaka yako. Yaani unaongea sana kana kwamba vile.
Sitazunguka tena mbuyu. Sikia, nilikusikia ukizungumza na Brother Faiz kwamba anifukuze hapa nyumbani. Kimya nacho kina masikio. Wewe ndiye mvua unayefuta nyayo za msafiri. Wewe ndiyo kiza uliyejificha nyuma ya mshumaa. Wewe ni adui yangu.
Sikiliza dogo. Nisikilize vizuri. Naona sasa unataka kunizoea. Sikia, mimi si Faiz. Dogo, mimi si huyu Faiz. Sasa nakuonyesha adabu.